Halo, gari mimi taacha bandarini. Tapigia wewe.
Wewe.
Alhabibi Kago. Alhabibi Kago.
Dunia kiganja.
Naam.
Shepu Master Malabu.
Alhabibi Kago.
Kitambo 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 kichizi.
Kitambo wakati napita siku nyingi. Alayamu tamurru marra saad. Siku taenda kama amshari wasal habibi Kago.
Mimi.
Naam.
Dunia kiganja.
Naam.
Huonekani bwana.
Wakati napita siku nyingi kitambo hapana kuona.
Ndio, ndio.
Mimi hapana kwa Dar es Salaam ni Tanzania kwa muda mrefu. Haina.
Huonekani bwana.
Wewe hapana kupata taarifa.
Sikuoni.
Mimi takuwa dereva mkubwa, mimi tasafiri taenda Kongo, Zambia, Rwanda, Lubumbashi. Mimi takuwa na gari kubwa taasha bandarini.
Wewe upo Kongo?
Naam.
Mimi sasa hivi unacheza na malori.
Naam, taacheza na maroli.
Malori ya Kongo tuna Zambia.
Wenyewe taita transit. Yaani fi kulli nchi mimi naingia. Tapiga Kongo, Zambia, hapa ndo taingia kutoka Kongo.
Wewe acha bwana. Unajua mimi nakuja kwako pale nagonga mtu yuko wapi, mtu yuko wapi eh? Uonekani, unajua ndo wewe ndo mtaa mzima huu. Wewe ndo unahusika kwenye nani huu? Uchangishaji wa lambi lambi.
Naam.
Misiba imepoa sasa hivi. Kijopo hayupo, Mwarabu yuko wapi? Mwarabu yuko wapi?
Na mimi taendelesha amaroli. Taniita dereva wa mkoa trust. Taacheza si Rwanda, Rwanda si wapi. Ndo taingia sasa hivi.
Kwa mwanangu sasa hivi malori, yani malori ngenge. Kongo tu Zambia.
Watu taniita dereva mkoa, wengine taita dereva trust. Taasisa nchi na nchi. Tazunguruka hii nani East Africa.
Ndio maana sasa hivi misiba yani lambi lambi yani sky vizuri, wewe ndio mchangishaji mkuu wa lambi lambi.
Naam.
Aiwa ndugu yangu, ngoja kwanza, yani hapa shida naona kama shida ishatatuliwa. Jua linaniwakia sasa hivi.
Ah, habibi
So siri. Sasa hivi jua linawaka linanipiga baki kivuli changu je kitaka kunikimbia. Yaani kama nimekuona ndugu yangu mtu wa malori, Nipachike ndo hata ni wa utingo kule lale lale.
Naam.
Nikusaidie kwenye gia.
Kago hiyo naamaliza wewe hapana afanya utingo. Wewe hapana kwa utingo. Ofisini pale taingia Mercedes Benz vichwa. Tisa naingia vichwa. Hapana dereva. Tafanyia wewe mpango taamiliki ya gari moja.
Vichwa tisa.
Vichwa tisa naingia pale. Mercedes Benz.
Unajua kama nimekutana ni huyu Yesu hapo mimi nanchanganya wewe.
Hapana dereva.
Wewe. Kupa unanifanyia mpango gani?
Awali sayara wewe naamiliki, taamiliki gari moja. Madereva yanahitajika.
Wewe.
Tafanyia wewe mpango wa gari moja.
Ah, Mungu mkubwa. Mungu nisaidie, gari moja unanipa gari moja mimi naondoke nalo. Leseni ilikuwa ndani tu ile naonesha nani mapolisi tu.
Naam.
Jua linawaka hili jamani, jamani.
Hiyo
Wewe.
Halo. Kesho taondoka. Basi tamaliza inshallah inshallah. Ah. Bosi napigia kesho tapakia mafuta tarudi tena Kongo.
Kwa unacheza na mafuta tu wasafirisha, sio mchezo ujue.
Naam, mafuta.
Ndugu yangu mimi nitakushukuru. Jua linawaka hili.
Basi mimi tafanyie mpango vichwa tisa vipya naingia ofisini.
Rafiki yangu.
Wewe nakuwa na
Yaani kama hapo utakuwa umeniokoa maana sasa hivi jua linapiga baki kivuli changu kinanikataa.
Ah?
Kweli jua linanichoma mimi ndo nashangaa wengine aliwaoni maisha magumu, wewe utakuwa umenisaidia wewe.
Basi.
Wewe sijui mimi nikupe nini.
Ah, la la, hapana Kago, hapana. Hiyo namaliza. Wote nakuwa ndugu.
Kwa hiyo nakupataje sasa?
Kesho utaondoka tena tarudi Kongo.
Mimi sitaki kuongea sana.
Naam.
Hebu chukua namba yangu kwanza, unanichanganya. Simu yangu nimeacha chaji huko.
Naam.
Yaani sijui kwa nini nimetembea nayo. Chukua namba yangu kwanza. Hebu nibipu kwanza hiyo madili hayo.
Hiyo Tafanya.
Chuma hii. Hebu ndio utakuwa umesave.
Basi hiyo inaisha. Sasa mimi unajua taashoka. Nataka ende apumzika. Taarala kidogo.
Mimi nakwambia hivi, ukimtoa bosi wanafuata wazazi. Mwenye nyumba na bosi.
Naam. Naam.
Wewe bosi. Upo. Yaani bosi wangu kwa sasa hivi.
La, hapana, hatoa sifa mingi.
Mwarabu wewe.
Kago hiyo inaisha.
Una baya kwanza umepoa. Mwarabu umepoa.
Wewe sinajua mimi naashoka. Nataka ende apumzika. Taarala kidogo.
Mimi nakwambia hivi, ukimtoa bosi wanafuata wazazi. Mwenye nyumba na bosi.
Naam. Naam.
Wewe bosi. Upo. Yaani bosi wangu kwa sasa hivi.
La, hapana, hatoa sifa mingi Kago. Hiyo namaliza.
Pamoja ndugu yangu. Ah, poa.
Wewe takusaidia vichwa tisa vipya naingia Mercedes Benz mpya.
Utanicheki basi hiyo. Vichwa tisa.
Hapana dereva, wewe takufanyia mpango. Hapana kuwa shante eti takao tengo. Wewe nakuwa dereva taashapagia.
Ndugu yangu ni bipu kwanza.
Hiyo naisha. Tamaliza acha mimi nitapumzika, tapumzika.
Ni bipu nimeacha chaji. Ah, sawa.
Haya.
Tuna magari hawa. Cheka kwenye malori mimi. Kongo.
Alhabibi Kago.
Wewe tajiri mwarabu.
Naam, taajiruka bitajiri kubwa.
Matajiri vipi mbona gari tena?
Tamam. Alhabibi ndete tamwambia taosha gari, mimi nataka toka.
Ile ya kwako.
Hii inakuwa gari yangu.
Wewe acha bwana. Kwa hii chuma hii.
Hizi Kago na Amerika nakuwa nazo tatu.
Wewe acha bwana.
Moja taapelekea mtoto shule, moja taapaki polisi taashana nayo.
Asa kitu cha polisi umeiacha tu kule.
Taashana nayo kama atakataka. Habibi ndete taakaba namwambia taosha mwaka mzima gari naapaki. Taataka toka gari nakuwa shafa hapana osha.
Sasa mbona hivi hivi au ndo ulitoka Kongo tena ukaliacha?
Mimi sitakwambia taondoka mwaka mzima gari nakaa.
Unajua nilikucheki kwa namba yangu ile ya kimaskini ile.
Naam.
Nikakucheki si ulinipa namba jana? Nikasema labda tajiri huyu ana mambo mengi, ukupokea simu zangu, sikulaumu.
We wakati gani naapiga?
Jioni jioni hivi.
Mimi takuwa airport. Takuwa airport Kago kuna mzigo nachukua taapeleka bandarini.
Ulikuwa airport?
Naam.
Mambo ya mizigo tena.
Hiyo namaliza.
Bwana sasa hivi maisha yamebadilika sasa.
Naam.
Hapa mwenipoti bwana ndugu yangu, mimi nikatoka nilivyokuambia jana, maisha magumu. Nifanye mchongo, mimi leseni yangu ipo tu, kwa hiyo ikazi nakaa kwenye wallet tu.
Aha.
Haifanyi kazi, haijeko na gari.
Kule naamaliza. Kule taamaliza kila kitu. Ngoja tapigia tajiri. Al Said Mansur taajil kabir. رجل من الناس متو عواد. Naam, naam, naam. Nakuja takuwa barabara nakuja. Hizo tapata tera yake. Dereva napatikana. Tapatikana hiyo naisha. Fi kulli majani rikal, kila mtu nakuwa na sehemu yake. Hiyo naisha takuja na dereva. Inshallah. Hiyo naisha. Basi inshallah takuja naye dereva. Hiyo taisha. Ile tasema wewe nakupatia. Tapata dereva, tamalizia kuweka tena. Fua.
Kwa gari mimi nishapata.
Wewe napata.
Sasa kiasi mimi gari si nishapata, bidi nije na mito.
Wewe nakuja na mtu wako. Kuja na
Mimi si mfupi. Kwa hiyo nikipanga mito yangu pale, yani kama kitonga naiona, umenikumbusha mbali kitonga zimepita siku nyingi.
sasa wewe nakuja ana mito mingi au ngengemkeni.
Genge mkeni zitatosha, si nitakuwa ni juu ligi zitakuwa fupi.
Naam.
Kitonga nakumbusha mbali na udogo wa kitonga ninapokipita kitonga.
Naam. Sasa mlima Kitonga na kwa pana mlima mmoja taasau kidogo. Takuwa ana waniwasirie.
We.
Tapiga resho gari na asimama kama farasi na nani.
Acha sasa mimi ndo vitu vyangu, mimi nitakushukuru sana. Sasa lini tena tunaonana ndugu yangu?
Hiyo tapigia wewe simu. Sasa hivi tatoka. Taashiki wewe.
Namba yangu isave ila kimaskini mwisho 12.
Hiyo naisha alhabibi Kago. Hiyo naamaliza.
Mimi bwana tutashukuru sana bwana.
Inshallah inshallah taashi.
Ngoja mimi niende kwenye mihangaiko hapa.
Aina hiyo taisha. Eh?
Ngoja niende kwenye mihangaiko hapa.
Basi hiyo naamaliza tam.
Nisaidie bwana ndugu yangu.
Hiyo naamaliza Kago.
Haya.
Wewe afanya kwa utingo na kwa dereva kubwa.
Wewe bwana mimi unanichanganya ukisema hivyo, jua linawaka hili.
La, taamaliza. Taamaliza alhabibi Kago. Hiyo naisha.
Yaani jua linawaka kama serikali imekuwa la mradi wa maji.
La, hiyo naisha alhabibi.
Wewe unaenda kunisaidia wewe.
Hiyo taamaliza leo.
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Hiyo naisha alhabibi.
Pamoja sana.
Takuwa na mambo mingi.
Umeisave lakini?
Taasifu.
Haya.
Taasifu namba yako.
Haya mwanangu.
Hiyo tajiru sema ataji.
Tajiri! Wewe hizi ndevu zimepoa zinahitaji ufuta. Wewe
Kago ni animaliza.
acha bwana, ngoja mimi niwahi.
Kago ni animaliza.
Ngoja mimi niwahi bosi.
Kago ni ajishetua.
Ngoja mimi niwahi. Ngoja niwahi.
Kago ni ajishetua.
Acha bwana.
Basi inshallah hiyo naisha.
Nawahi. Haya.
Kutongoza japo na bukwe kakula maneno afundi cherehani kalete wa vitamba. Ah. Yani vijola vyenu tayari.
Sitaki kusikia la mwazini wala sitaki kusikia la mnadi swala. Nataka kusikia kitu hiki kimoja, kijola changu tu.
Yani kazi yenu tayari nishashona, bado kudalizi jamani.
Haya tupe. Hapa baba, hapa sitoki, na hakikisha natoka hapa na kijola changu kopa langu. Umenielewa?
Kijola tumekuletea lini wewe?
Najua mmeleta jana.
Ah, tunaomba.
Yani namaliza, njeni baadaye jamani. Mbona
Yaani mimi ninavyokuambia sikuelewi. Kijola tumekuletea jana, shughuli kesho. Upo? Sasa hivi saa ngapi jioni? Mimi sielewi.
Samaki afundishi kuogelea jamani, hizi shughuli zangu mimi.
Unalijua? Sasa nataka kijola changu sing'oki leo hapa.
Afu mbona uko mkali na kilemba chako kampi na ulotoboka?
Ndio hivyo. Ah, wacha kwa kiona. Muone.
Ama kweli watu wanasema fundi mkweli kinyozi.
Za kushona.
Hivyo kijana tumekota tangia jana saa 4 mpaka leo saa 10. Wewe hapa sitoki mpaka kijola changu nipate huko. Nyinyi mafundi nguo nyinyi wengi matapeli. Ipo kwa nini?
Nisikilize dada, hakuna fundi wa kweli. Fundi wa kweli angekuwa kinyozi tungekuwa tunaacha vichwa saluni. Lowassa kichwa chake angepiga super black, wangekiforce. Hakuna fundi wa kweli. Nyie njooni saa 10 mimi namaliza.
Sasa tulia wewe, tulia hivyo hivyo.
Lowassa
Nataka kijola nani?
Wewe, si hatukuwa tunataka kijola chetu.
saa 10, saa 10 jamani.
Hatutaki.
Saa hizi saa ngapi?
Tunasubiri hapa hapa.
Hii saa 8, saa 10 njoeni.
Asi hatuelewi kitu.
Hapa tuondoke mpaka tupate vijora.
Upo, hatuondoki mpaka tupe vijola vyetu.
Sasa hivi mnapokaa mnanikomoa.
Na hela yetu ushakula.
Eh, hela ushakula, utangulia kula hela.
Eh? Wewe sikafuni peke yako.
Yaani hapa tuondoke mpaka tunapata vijora.
Yaani hapa tuondoke mpaka vijola vyetu, ushanielewa wewe?
Dunia bahari, kila mtu aogelea upande wake.
Tena usiongee sana, nitakutoa kilemba chako wewe. Wewe.
Basi dada, namalizia basi mama.
Ah, toa malizia.
Haya, fanya haraka.
Malizia huko.
Muone ndevu zile. Yaani mimi ninavyokuambia fanya haraka. Tuna nini hapa nakwambia tuna sasa tuliza sisi.
Kwani hizi nguo zenu imeweka?
Usituulize sisi.
Kila mtu taakuja saa 10 taashukua nguo yake. Kila mtu taakuja saa 10 taashukua vijora vyake.
Mama, mama, subiri kwanza.
Wewe Uarabu umeanza lini?
Subiri kwanza. Wewe kuongea Kiarabu umeanza lini?
Afala taakiruni, nyie na akili, mimi nakuwa fundi maarabu.
Mama ya.
Taongea nini wallahi?
Mwarabu sisi hatujakuzoea eti Mwarabu. Wewe sisi hatujakuzoea unaongea Kiarabu unani fundi.
Wewe Uarabu huu wewe umeanza lini wewe?
Changanya.
Afala taakiruni, nyie na akili, mimi nakuwa maarabu.
Bana wewe sio Mwarabu bwana. Tunaenda afu tunarudi.
Samahani jamani, jamani. Kwema?
Wema.
Wewe albimu wapi?
Ah, alhabibi ikago.
Ngoja kwanza tunachanganya wewe.
Wewe sisi tutarudi bwana baadaye.
Huyu Mwarabu.
Alhabibi.
Mtukuta vijana.
Saa 10 kule الواحد tarudi taashukua nguo yake.
Bwana unajua toka mbali kule kunasikia kuna kilugha, kuna lugha uko unaiongea wewe. So hii nipe ile lugha.
Yani mimi fundi from Arab.
So hiyo mimi nimekaa muda pale sasa nimekufananisha nani wawili wawili. Kuna lugha nilikuwa nisikia kitu Kizalamu kimenyoka Kiswahili.
Dada walikuja vijola vyao waliviacha. Wale wameleta vijola vyao, sasa nilikuwa nimeshona ndio wamekuja kuvichukua.
Ah, kumbe Kiswahili unajua vizuri. Sema ndugu yangu, wewe unaambia una vichwa tisa wewe. Vya vichwa unaambia bwana tunaifanyia mchongo. Oh, juu kuna malori vichwa tisa. Haya vichwa vile ndio hivyo cherehani.
Ah, yani vile vya Mercedes Benz kule ofisini. Hichi cha cherehani ndio, lakini vile vipo kule ofisini.
Ukasema wewe tu mtu wa Kongo, hapa ndio Kongo.
Ah, yani vitambaa hivi hapa vya Kongo hivi, lakini sio kwa, yani vitambaa vya Kongo.
Huyu jamaa wewe ti mtu apeo malori. Unajua umenichota na namba yako nafuta.
Hamna mwanangu, hamna mwanangu.
Nafuta. Na wewe nilikujua juu juu wote oh, mimi mtu wa Kongo sijui nini hapo unaniambia nini?
Ngoja Kago, umeoa mwanangu? Umeoa? Ndio. Nataka nikushonee suti tatu kama hujaoa, moja komnio, moja kipaimara, moja harusi.
Bado hujasema. Na utasema.
Hamna.
Yaani mpaka useme.
Hii ndo kazi yangu mwanangu, nilinde.
Yaani hapo bado toka uongo, hapo ndo Kongo.
Eh? Yaani ndo kazi yangu, nilinde mwanangu.
Ndo Kongo. Utasema.